Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Abdulswamad Sharif Nassir ametangazwa mshindi wa kiti cha ugavana kaunti ya Mombasa baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Hassan Omar Sarai wa chama cha UDA. Nassir wa chama cha ODM alinyakua jumla ya kura 119,083 dhidi ya Sarai ambaye alipata kura 98,105. Gavana ambaye anaondoka Ali Hassan Joho ameutaja ushindi huo kama wa kihistoria. Tobias Chanji anaarifu.
Ni uchaguzi ulioahirishwa si mara moja tu bali mara mbili, na hayawi hayawi hatimaye huwa wapigaji kura kaunti ya Mombasa wakapata fursa ya kuchagua gavana wao. Tangu mwanzo kilionekana kinyang'anyiro cha kutifua vumbi, ila mwisho wa kindumbwendumbwe chenyewe Abdulswamad Sharif Nassir aliibuka kidedea. Nassir kupitia chama cha ODM alimshinda Hassan Omar Sarai wa UDA katika maeneo bunge yote sita na kuzoa kura 119,000 dhidi ya 98,000 za Sarai. Gavana mteule aliketi kimya japo kulikuwepo na maongezi ya hapa na pale na wanasiasa wenzake alipokuwa akisubiri ujumlishwaji wa matokeo ya kumtangaza mshindi.
Abdulswamad Sharif Nassir, 119,000.
Nitaomba kwa unyenyekevu, ushindi tunao, lakini kuna watu waliotufanya tushinde nao wako pale nje, sio?
Gavana anayeondoka Ali Hassan Joho alimsifu Nassir huku akisubiri kumpokeza kijiti rasmi.
Napeana kwa mtu ambaye ana uwezo, ana nia, ana uzoefu, ana ujuzi ya kupeleka hii kaunti mbele.
Nassir ni mbunge anayeondoka wa Mvita na ameshikilia hatamu hizi tangu mwaka 2013 baada ya aliyekuwa mbunge Waziri Najib Balala kugombea useneta.
Abdulswamad is a visionary leader na is a focused person ambaye tunajua he will take us to the next level. Yeye ni kiongozi ambaye mimi binafsi nikiwa mjumbe wa hapa Jomvu, I've worked with him for 10 years tukiwa katika bunge ya Kenya, na amekuwa mtu wetu wa karibu.
Kiti cha ugavana ni mojawapo wa viti vingi tu ambapo ODM na Azimio wamevuna katika kaunti ya Mombasa. Viti vingine ni cha useneta, uwakilishi wa kike, viti vitano vya ubunge kati ya sita na viti 26 kati ya 30 vya uwakilishi wadi. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na tume ya uchaguzi nchini IEBC imetangaza washindi katika uchaguzi ambao uliandaliwa katika maeneo bunge ya Rongai, Kacheliba, Pokot Kusini na Kitui Rural. Katika uchaguzi huo, vyama tanzu vya muungano wa Azimio la Umoja vilinyakua viti vitatu, huku chama cha UDA chini ya muungano wa Kenya Kwanza kikinyakua kiti.